Mgombeaji kiti cha wadi ya Matungulu Mashariki Jonathan Mutinda amerai kizazi cha Gen Z kujitokeza na kujisajili kuwa wapiga kura ili kushiriki katika taratibu za kidemokrasia. Shughuli ya kuwasajili wapiga kura iliyoanza mwezi huu inalenga kuhakikisha watu wote wanaostahili wamejiandikisha na watashiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mutinda ambaye alikuwa akizungumza huko Matungulu alisema vijana wa Kenya walio na umri wa kati ya miaka 18 na 25 wamesalia kuwa na uwakilishi mdogo katika sajili za wapiga kura.
Huu ni wakati wa vijana na tutaachilia hiyo. Kwa hiyo wakati tumekuwa kwa muda mrefu sana, tumekuwa tukinyanyaswa, tumekuwa tukiachwa nje, lakini kwa wakati huu vijana wote na wahimiza tukue ready, tuamue, tusibaki nyuma tena, ili tuweze kuwa after uchaguzi hatutakuja complain tena, oh, huyo kiongozi si mzuri, huyu hajatufanyia kazi.
Pia kawa wanarika ndio wako na nini, ndio wako na empowerment, wanaweza wakatusaidia huku kwetu. Tena wakikuja huku watakuwa wakifanya mambo mengi yenye wazee hawezi wakafanya.
Sisi kama vijana wa Matungulu sana sana tunataka kiongozi ambaye atatusaidia come 2027. Tunataka kiongozi ambaye ataleta maendeleo hasa katika eneo hili letu la Matungulu.
Kwa eneo hii kama vijana tunataka wachukue kura kwa wingi, ndio tuposa tuende tupige kura vizuri, tuinue youth.
Sana sana viongozi wale watajitolea watushughulikie sana sana. Kwa mashule zetu kuna shida, mambo ya barabara tumeteseka sana, mambo ya barabara tushughulikiwe sana sana, mambo ya barabara.
Nauma kuniona moto moto.